Bana, kuna hii taarifa ambayo imetufikia dakika hii hapa, na hii taarifa si njema kabisa kuhusiana na Mbosso. Mbosso amekuwa ni mkimya sana baada tu ya kutoka WCB, na moja kwa moja msanii Diamond Platnumz alithibitisha kwamba sasa hivi Mbosso ni msanii ambaye anajitegemea, na ukiingia hata kwenye bio ya Instagram pale Mbosso amefuta vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na WCB, hivyo this time amekuwa ni msanii ambaye anajitegemea. Sasa Watanzania walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona kwamba Mbosso labda pengine atatoa tamko na vitu kama hivyo, lakini alikuwa amekaa kimya kabisa. Lakini kuna taarifa ambayo si njema sana ambayo Mbosso ameshare na sisi tangu alipotoka WCB kwa mara ya kwanza kabisa. Jana ameposti hapa video kupitia akaunti yake ya Instagram akionyesha yupo hospitali amelazwa hapa, na utaona jinsi ambavyo ametulia kabisa. Na hapa chini kwenye emoji ameonyesha alama ya moyo, na unajua kuna stories hapa na pale ambazo ilisemekana kwamba zamani Mbosso alikuwa anasumbuliwa na moyo sana na vitu kama hivyo. Sasa pengine hiyo ndo shida ambayo imepelekea Mbosso alazwe siku ya jana. Sasa kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Mbosso anapitia msongo wa mawazo na depression baada tu ya kutoka WCB na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo pengine havijakaa sawa, na sisi tunamwombea aweze kuwa mzima na apone kabisa, atuelezee nini haswa kinaendelea na nini haswa kimepelekea moyo wake kutokaa shwari kabisa. Asilimia kubwa ya watu wengi wameguswa sana na hii hapa post ya Mbosso, na watu wengi wanampatia pole na vitu kama hivyo. Unajua uzuri wa Mbosso ni mtu ambaye hana mambo mengi sana, hana majivuno, hivyo kila mmoja ameguswa na ugonjwa huu ambao Mbosso amekuwa nao siku ya jana na ukapelekea moja kwa moja alazwe. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Natoa pole kwa Mbosso na familia nzima ya Mbosso, na tunamwombea Mbosso aweze kuwa mzima kabisa, arudi kwenye mziki na mambo yaweze kuwa vizuri kama kawaida. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.